Vile vile nimesema afya sio starehe ya matajiri, matibabu sio starehe ya wale wako na uwezo. Afya na matibabu ni haki ya kila Mkenya bila ya kujali yeye ako na kazi ama hana kazi, ako na uwezo asiwe na uwezo, ni tajiri ni maskini. Sisi wote, katiba ya Kenya inasema kila mwananchi apate nafasi ya kutibiwa, na ndio sababu mimi tumepanga kama hii serikali mambo ya SHA, na mimi nataka nyinyi wananchi wangu, nataka munisikize kwa makini. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Nataka munisikize kwa makini. As I speak to the citizens of Nairobi, I want to speak to the citizens of the Republic of Kenya. Ile mpango ya matibabu ya zamani ilikuwa na wananchi wachache, wale wako na kazi, wale wako na uwezo. Wananchi milioni 7 peke yake walikuwa kwa mpango ya NHIF. Lakini leo hii katika taifa letu la Kenya, wananchi milioni 25 wamejisajili kwa mpango ya SHA, na nimesema na nataka mnisikie ndugu zangu, wewe ukijiandikisha kwa SHA utaenda kwa hospitali yeyote, uende kwa dispensary, uende kwa health center, uende kwa sub county hospital, pale kwa outpatient utatibiwa, utapatiwa dawa, na my friend, usilipe pesa yeyote, wewe uende nyumbani.